Yes, aliyekula akala, haijalishi amekula nini, ameshakula huyo. Najua mnaumia sana, najua mnateseka sana, lakini ndio hivyo. Simba 1, Wydad Casablanca, bingwa mtetezi wa michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, 0, yai 0, buyu 0 ni nini? Maana yake hakuna kitu. 1 kujumlisha 0 ni 1. Mimi naitwa Dos Santos Samis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Michael Saya nyuma ya kamera. Hii ni Simba Fans TV. Niko na Roja Simba, nazungumza naye machache. Mchezo huu unaleta taswira gani kuelekea kuitafuta nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Roja, mambo vipi mzee?
Kama kao aliyekula kala, aliyekula
Kala huyo shehe. Kala.
hata goli moja hata goli kala tu. Yaani unajua kuna kalaidi na kuna msemo mmoja aliyekula sehemu kala tu.
Kala. Alafu amekula Idi. Ndio.
Sasa mimi nasema tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, timu yangu imepambana leo, ni siku ya Idi, imepambana vizuri, tumepata goli moja. Si haba, ni goli ambalo na kwa heshima ya Simba na ukubwa wa idadi tumeona hapa. Hii game ilikuwa kwetu ilikuwa nyepesi sana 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 sana.
Kuliko mlivyotegemea.
Yaani tulivyotegemea. Game ilikuwa nyepesi, watu waliongea sana Simba atapigwa hapa. Simba ni timu kubwa, waelewe. Simba ni timu kubwa, ni timu ambayo ina wachezaji wakubwa, ni timu ambayo ina kocha mkubwa. Lazima waelewe wana kocha mkubwa. Na mimi nakuhakikishia mwandishi, Simba anafuzu hatua ya nusu finali.
Unanihakikishia.
Simba anafuzu hatua ya nusu finali. Kule kule kwao. Kule kule kwa
Maneno yako yanaendelea kuthibitishwa na hichi ambacho kinafanywa na Simba.
shehe nakwambia hivi, kule kule kwao, kule kule kwao. Kule kule kwao, kama nilivyomlau kule siku ya Idi, na kwa naenda kumla tena mara pili.
Wakati Simba inapangiwa na Wydad Casablanca, Ahmed Ali, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano, akasema hao ndio tulikuwa tunawahitaji. Tunawafunga nyumbani, tiki tayari 100% tumewafunga. Halafu tunaenda pale katika dimba la Mohamed wa tano. Pale pale golikipa wetu atacheza, atapiga pasi, atafinya nyuma ya mashabiki wote ambao watahudhuria katika dimba la Mohamed wa tano. Halafu Jean Notos Baleke ama mshambuliaji yoyote atayepata nafasi atafunga, alafu tutawatoa. Haya yamethibitishwa, tunangojea ya Morocco. Vipi hili ambalo mmelifanya hapa kutokana na hamasa ya afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba? Meneja, semaji la CAF.
Kwanza nasema Ahmed yuko makini, Ahmed ni mtu sahihi, aliongea hapa lazima jamaa wafe, na kweli wamekufa. Dua zake, maneno yake yametimia. Na ajiamini, lazima ajiamini. Unapoisemea Simba, unasemea timu bora, timu kubwa, timu yenye uwezo, timu ambayo watu wengi wanaiangalia. Kwa hiyo Ahmed lazima atambe kila sehemu. Katamba nyumbani, anakwenda kutamba ugenini. Na imani dua zake na maneno yake kule kule kwao tunamuondoa.
Bana Mudi, nataka uniambie kitu kimoja. Simba inaendelea kujiandikia rekodi na historia kubwa barani Afrika. Kumfunga Wydad si jambo la kitoto na si jambo dogo. Pengine kama nyinyi mashabiki mnaendeleaje kuisupport klabu yenu, lakini pia Visit Tanzania. Tanzania inatembea, Tanzania inatangazika kwa kile ambacho kinafanywa na klabu ya Simba.
Kwanza kwa leo kumfunga timu kubwa kama hii ni mabingwa tetezi, ni heshima kubwa kwa Afrika nzima. Najua dunia Afrika yote imeona hii game na wameitambua Simba. Na vile vile kuitangaza Visit Tanzania ni heshima vile vile kwa nchi yetu na rais wetu Mama Samia, kwa sababu nembo inatangazika. Kwa hiyo ina maana kwa heshima kwanza ya kufunga bingwa leo ni kubwa kwa leo kwa Simba. Na heshima vile vile nembo inafanya nini? Inasambaa kila sehemu. Na maana heshima kwa rais wetu na nchi yetu. Mimi nasema timu yangu imejitahidi. Heshima leo onyesha leo hapa, mimi naombea wiki ijayo kule kule kwao, kule kule kwao tumuondoe vile vile.
Simba mguu mmoja katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba mguu mmoja katika hatua ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Simba imesalia alama 5 kuifikia Dar es Salaam Young Africans. Katika mbio hizi za ubingwa, Simba anaonekana kuwa wa moto kwelikweli na kuwa serious na kile ambacho anakitafuta. Kama mashabiki, pengine mna kipi ambacho mnaweza mkaiambia club na uongozi kwa ujumla?
Kwanza kila kitu tunapambana tufikie malengo yetu. Target ya Simba kufika hatua ya nusu finali kwenye klabu bingwa, target yao. Target ya Simba kuchukua ubingwa wa NBC. Target ya Simba kuchukua Azam Federation. Haya yote yanawezekana. Nasema katika uongozi wetu wa benchi la ufundi, viongozi, kocha, wachezaji, mimi na imani huu moto ambao walioanzisha na ile balaa ambalo lipo liendelee. Liendelee hivi hivi, liendelee hivi, yale malengo yao yatimie na kwa ishara kwa Mwenyezi Mungu yote yatimia.
Pengine tunaona Simba ikienda kutoa mchezaji bora kwa sababu tayari kila mchezo ambao Simba anacheza wachezaji wetu wanaonyesha viwango vikubwa kweli kweli, si kushinda tu, mchezo mkubwa ambao unapigwa na Simba, possession za hali ya juu, feinting skills ambazo zinaonyeshwa na wachezaji wa Simba
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Mimi ni kauli yangu, kuna siku moja niliongea na wewe. Ni kwamba hivi msimu huu Simba ndo atatoa mchezaji bora wa mashindano hayo.
wa michuano.
Mimi nakwambia kauli yangu ichukue na ile kauli ibebe. Tunaona kila siku kina Chama, kina Jim Baleke wanafanya mambo yao, tunayaona. Lakini mimi na imani na CAF wenyewe ni watu ambao hawana fitina, wanajua mpira ni nini. Simba ndo inakutoa mchezaji bora wa mashindano.
Leo mchezaji wako bora ilikuwa ni nani?
Kwa ujumla mimi lazima nimpe sana kwa nili congratulations Jean Baleke.
Jean Baleke. Kwa nini Baleke?
Nimpe kwanza goli lake safi na ni mtu ambaye uwanjani unamuona kapambana, ana uwezo mkubwa na nguvu, kafanya vitu vikubwa sana. Kwangu mimi, tathmini yangu mimi, kwangu mimi nampa ni yeye leo.
Pengine nikikwambia usum up kwa kocha Juma Ramadhani Mgunda pamoja na Robertinho, tunaweza kusum up kwa maneno yapi kwao?
Kwanza mimi nasema congratulations kwao, wanashirikiana vizuri, wana umoja ambao tunauona Mgunda na kocha wetu, kitu ambacho wanaelewana. Kuelewana kwao na timu inapata ushindi kama hivi. Mimi naomba Mungu tuwaelewane, pambane, waende tu ya nusu finali.
Na nyinyi kama mashabiki sasa, mipango yenu ipoje kuhakikisha mnaendeleza hichi ambacho mnakifanya? Leo mmeonyesha tofauti kubwa kweli kweli, mmewafunga uwanjani pale katika pitch, lakini mmewafunga kwenye mashabiki. Mmeshangilia dakika kwanza mpaka dakika 90.
Yaani tuliambiana na msemaji wetu alitoa masaa hiyo kabla hata hii game, tukija uwanjani hakuna kupoa, yaani tushangilie mwanzo mwisho. Na kweli wana Simba wameitikia wito huo na watu umeona uwanjani wamepambana kadri ya uwezo wao na wengi walikuwa washangilia. Mimi nasema tu wito wangu kwa mashabiki, yaani tusikate tamaa, hivi hivi tushikamane na umoja wetu. Game inakuja ni ya kwetu, tutafuzu hatua kubwa zaidi.
Sema neno moja na mashabiki wa klabu ya Simba mnyama.
Mimi nasema waje uwanjani, waje uwanjani, washangilie timu yao, timu bora, wasioshangilia timu yao. Safari hii ni mwaka wetu. Simba inaenda hatua ya finali.
Safarini?
Ni mwaka wetu. Simba inaenda hatua ya finali, shehe. Amini hivyo.
Bana, kuna msanii mmoja aliimba nyimbo huu ni mwaka wangu, na mashabiki wa Simba wanajihakikisha kwamba huu ni mwaka wao. Yale ambao wanayafanya ni miaka tofauti ambayo watu walizoea Simba. Hii ndio Simba nguvu moja. Mimi naitwa Hamis Jayara Mpemba, mwenye majina yake Brazil, Michael Saya nyuma ya kamera. Instagram andika Miss Jayara underscore, andika Simba SC Fans TV, utatupata pale na uweze kuenjoy machache. Nikwambia kwamba subscribe, like, comment na share kile ambacho sisi tunafanya. Kwa heri.